Kunifanya kweli mimi hivi. Shwari mwanangu, kama kawaida.
Na kwa vipi mwanangu, mbona kinyonge sana huko washikaji hawapo?
Mwanangu, shemeji yako mwanangu.
Shemeji yangu gani?
Aisha Mwantumu yule ameniacha rafiki yangu, nimemkuta na bwana mwingine.
Aisha Mwantumu huyu huyu.
Ndio huyu huyu mwanangu. Ah, yangu inaniuma sana.
Kwa umemkutia pande zipi mwanangu?
Pale pale nyumbani tu kwa nyuma pale mwanangu. Ah, narudi hivi natoka zangu jobu namkuta pale rafiki yangu, yani imeniuma sana.
Mwanangu, mapenzi ndivyo yalivyo.
Ah, kama ndo mapenzi ndo hivi basi acha ninywe sumu mwanangu.
Mwanangu usifikie huko.
Mimi hata sumu nitakunywa mwanangu yani. Ah,
Mwanangu sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Muda mwingine kitu kizuri cha kumfanyia mtu ambaye unampenda ni kumwacha tu aende na kutafuta kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Ni vizuri tu kumwacha kwa sababu amejiamulia yeye kuishi maisha ambayo yeye ameyataka. Ni vizuri tu kumwacha akayaishi kuliko kutaka kuishi naye maisha ambayo wewe yasingekuwa mazuri kwenu. Wewe cha msingi mwache tu aende. Yaani wewe usiwe na papara wala nini. Cha msingi wewe mwache aishi maisha yake ambayo yeye anaamua, kuliko kusema mpaka kufikia huko kutaka kujinyonga, inakuwa haileti maana.
basi mwanangu yani hata yani bado bado yani sielewi, yani sielewi kabisa yani mwanangu, yani akili hapo ishavurugika yani sielewi.
Yaani mwenyewe unaponiambia hivyo mpaka sasa hivi nakuwa sielewi. Nakuwa sielewi kwa sababu Aisha Mwantumu huyu.
Yule yule shemeji yako yani. Ah, mimi nachonifanyia.
Kweli mapenzi bwana. Hapa ndo naelewa maana ya mapenzi. Oa, oza.
Yele wanangu wanomu
Bwana vipi hapo?
Oa kama kao.
akarabati chai ya rangi.
Oa mpole vipi mwana?
Na kwa yule aliyekunywa chai ya rangi ale
Poa kama kawaida.
Ana mkate wa maziwa.
haya.
Bwana.
Oya,
Vipi nu?
Bwana ndugu yetu vipi?
mbona kama kuna msiba fulani hivi, nini kimekukuta ndugu yangu?
Hamna, si unajua shemeji yule Aisha Mwantumu kamwacha mwanangu, afu bora angemwacha vipi kamfumania.
Hi!
Haya.
Huyu huyu tunamjua sisi
Huyo huyo unamjua wewe Aisha Mwantumu
Ndio yule anaokalia kwa mbali ya dole pale.
bwana.
kwa mbali ya dole kwa nyuma pale kwa mbisi.
Haya.
Acha.
Tatizo mwanangu kitu kimoja. Yaani sasa hivi tatizo vijola.
Vijola.
Vijola?
Yani ndo vipi vinahusikaje yani mbona sijakuelewa.
Vijola kuna vile vitambaa viwili
Eh.
mfano wa baibui vina rangi rangi fulani hivi.
Ah, kwa upinde.
Kuna yani tofauti tofauti, yani hivyo ukipata viwili tu.
Oh, oh, upinde wa mvua au inakuwaje?
Haya.
Sijakuelewa mwanangu yani.
Yaani unatuza.
Vijola kama baibui baba, vile viwili mtumbani kuna 6,000 unaambiwa.
Jeusi yani. Kwa hiyo vimekaa kama kaniki au?
Hai. Na uombe, sasa vina rangi rangi vitambaa hivyo vijola.
Kwa wanangu nyewe mnanishauri nini? Masilima vijola ma kaniki siwaelewi.
Ninapokuambiaje, nakwambia hivyo vijola ukipata viwili kwa 6,000 ina maana 12,000.
Mm. Ah.
Bwana tunashindwa kukuelewa, unatumia misemo migumu sana.
Yaani ubwana anavyomaanisha kwamba ubwana anapenda sana utumbo kuliko nyama.
Ah?
Yaani wewe bwana ukienda buchani unanunua sana utumbo kuliko nyama.
Sema wanangu, huyo wanangu, oya wanangu sema unajua nyie hampo serious wanangu na kazi.
Na yote anawasababisha.
Huu muda wa kazi mwanetu anaumia na tutakuwa tumtafutie ushauri tumwambie.
Huyu anaambia vijola, huyu sijui kaniki, huyu anaambia utumbo nyama, sijui utumbo nini, mimi sielewi.
Nyie mnaanza kumwambia vijola, huyu anaanza kukwambia kaniki utumbo nyama, tunakuwa hatueleweki. Sema mwanangu nini?
Tatizo
Mimi ngoja nikwambie mambo ya maana mwanangu.
Ndio.
Huyo demu yeye kaamua kwamba kukuacha yeye kuishi na maisha yake, kwamba ameamua kukuchiti.
Ndio. Mm.
Basi na wewe achana naye. Yaani
Eh?
mimi najua kwamba wewe utapata wakati mgumu.
Asa da mwanangu niachane naye ninakuwa ngumu yani mwanangu ule yani ndiye kashakuwa mke wangu yani afu inakuwaje?
Ngoja nikwambie kitu kingine. Wewe demu si ulikuwa unampenda au unampenda mpaka sasa hivi?
Ndio, ndio.
Basi kitu kizuri cha kumfanyia mtu unayempenda ni kumwacha aende akatafute maisha yake tu. Mpe uhuru, mwache desk amua mpaka kukusaliti kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo kitendo cha kusema umfuate, uishi naye, bado tutaendelea kupata maumivu zaidi ya hayo. Au unasemaje mwanangu?
Na bwana mimi sikupingi kabisa. Msikilize mkongwe, mkongwe wa mambo.
Ah, basi.
wewe sikiliza, nyie mnafeli. Wewe unafikiri sasa hivi kuna mapenzi ya kupeana talaka na singeli?
Mm. Ah?
Sasa hivi mapenzi chenji na vijola. Nimemaliza. Mimi nakwambia kweli.
Change na vijola.
Talabu sasa hivi na masongi hakuna.
Kwa sasa mwanangu.
Mwanangu wapi?
Wewe umsikilize Konde Boy anapokuambia.
Oa.
Mapenzi yameishia wapi? Bombe hiyo. Masoki kwenye majani. Sasa hivi hamna tarabu, kuimbiana tarabu. Sasa hivi chenji kuisha na vijora.
Kwa hiyo
Wanangu wapi?
kwa
Mnamjua shemeji yenu yule nani Asha? Asha Mohamed wa pale kati pale. Homu kwetu kwa hapa, si mnamjua?
Ndio kwa mchekesha pale pembeni.
Yule demu nilikuwa nampa hela, namtoa out kila weekend, nampa chochote anachokitaka. Mbona kaniacha? Kama mapenzi mnasema tena.
wewe yule kama umeachana naye yule?
Nimeachana naye.
Ai.
Ah.
Nimeachana naye.
Mtaa mzima anajua wewe unajua leo.
Sasa wewe.
Mapenzi ya kitu hakieleweki. Yaani wanawake sijui wanataka nini? Wanataka sijui mwanaume awe yani kila kitu anajua. Awe ana bwana usifanye hivyo bwana.
Basi kama ndio hivyo bwana, mimi acha nivue nguo tu hapa hapa bwana. Mimi navua nguo bwana.
Bwana msikieni, msikieni bwana, msikieni. Don't forget to subscribe our channel, like, comment and share Sedof Online TV in order to get talent, skills and entertainment. Our motto is hatuchenji shilingi 10,000 kwa ajili ya njaa ya mtoto mdogo, kwani atanyonya maziwa ya mama yake. Yeah.